Okay, sasa kuna hii video ambayo inasambaa sana mtandaoni ikimwonyesha huyu dogo akiwa anashiriki tendo la faragha na mtu au na mwanamke ambaye anasadikika kama ni mwalimu wake. And of course ukimwangalia huyo dogo ni mtoto mdogo sana, na kwa mujibu wa taarifa ambazo wanazungumza ni kwamba dogo ana umri wa miaka 16 tu, lakini mwanamke ambaye anashiriki naye ana zaidi ya miaka amemzidi zaidi ya miaka 15. Sasa watu wanajiuliza hiki kitu kimekuwaje? What is happening? Yani which is which? Mtoto wa miaka 16 anaweza kufanya vitu kama vile pale, au dogo ni mtu mzima, ni kwamba ni mwili tu hana au kitu gani? Sasa video imetrend sana na imeenda viral sana, na baadaye huyu dogo baada ya picha yake kuambatanishwa na yule mtu ambaye alikuwa akishiriki lile tendo kwenye ile video, dogo ametrend sana, amejipatia wafuasi wengi sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia watu wametokea kumfuata kwa kiwango kikubwa sana. Sasa baadaye dogo amekuja kukanusha kitendo hicho kwamba yule mtu ambaye anashiriki kwenye kile kitendo sio yeye, na watu wanajaribu tu kumfananisha na yule dogo. Lakini pia wewe mwenyewe ukituliza akili yako na baadaye ukaja ukaangalia vizuri yule mtu ambaye yupo kwenye ile video na mtu ambaye anafananishwa na huyu dogo, unakuja kugundua kwamba hawa ni watu wawili tofauti. Kwanza yule dogo kwenye ile video anaonekana ni mrefu, ni mrefu kuliko huyu dogo ambaye amewekwa kwenye hii picha. Lakini pia namna ya style ya nywele ambavyo wamenyoa, unakuja kugundua kwamba huyu dogo sawa, kuna namna ambavyo afro zao zinaendana, lakini pia ni tofauti kabisa, ni watu wawili tofauti. Na kingine ni urefu. Kingine ni urefu. Huyu dogo unakuja kugundua kwamba huyu dogo kwenye hii video ni mrefu kuliko huyu dogo ambaye kawekwa kwenye hii picha. Sasa unajua namna ambavyo wataalamu wanajua kutwist vitu bwana. Unajua hizi ni biashara, mwisho wa siku mtu anafanya hivyo ili atengeneze pesa. Sasa and of course kwa ambao mmeiona hiyo video, asilimia nyingi mlikuwa mnauziwa. Sidhani kama mmeipata bure. So hii ni biashara, watu wanajaribu kuhusianisha vitu ili waweze kutengeneza pesa. Na kwa upande wake dogo ameibuka na kukataa au kukanusha kwamba bwana, hiyo video ambayo inasambaa mtandaoni sio mimi guys, sio mimi, I'm not me. Sasa hii ni video ambayo alikuwa akizungumza dogo ametoa ufafanuzi kuhusiana na hilo, lakini amezungumza kwa lugha yake. Sasa nitamwacha kidogo hapa, afu baadaye nitakuja kukuletea ufafanuzi juu alichokisema.
Lost. Ba re ke nna Denzel. I ke se ke nna Denzel bjang. So there's this rumors mo social media. Ba re nna ke utswitse phone. The funny
Dogo anasema kwamba aisee, wakubwa kufikia mpaka sasa, yani ni kama nimechanganyikiwa hivi. Nimeusikia huo uvumi ambao unasambaa kuhusu mimi na watu wengi sana wamekuwa wakinihusianisha na huo uvumi. Watu wamekuwa wakinihukumu na kuniweka kwenye nafasi na kunipatia jina ambalo hata sio la kwangu. Watu wananiita Denzel Onsongo. Hilo sio jina langu guys, niwahakikishie kabisa. Mimi naitwa Ofentse Hlatshwayo. Kwa hiyo hata hilo jina ambalo wanasema ni la kwangu sio la kwangu. Kwa hiyo tafadhali guys, acheni kunihusisha kwenye mambo ambayo sijayafanya na mambo ambayo siwezi kuyafanya. Acheni kunihusisha na hivyo vitu, sio vizuri.
I ke se ke nna Guys, apparently I'm lost. Ba re ke nna Denzel. I ke se ke nna Denzel bjang. So there's this rumors mo social media. Ba re nna ke utswitse phone. The funny part, worst part, I don't live in Nelspruit or whatever the place is. I'm located in Pretoria. So people are busy saying I'm Denzel Mhlongo. My name is not Denzel. My name is Ofentse Hlatshwayo, not Denzel Mhlongo. And like, guys, please stop these allegations and all that, because like I don't like them, honestly speaking, because people are busy texting me, making videos about me that Flexi, that's unlike him. How can I live in Nelspruit then get in school almost into? Think wisely, guys. Think.
Right, sasa huyo ni dogo akikanusha na kukataa huo uvumi ambao umekuwa ukisambaa mitandaoni na watu wakimwataki kwamba yeye ndiye amefanya kitendo kile kwa kumfananisha tu kwa kumfananisha tu yeye na yule dogo ambaye alikuwa ameapia kwenye hiyo video. Lakini pia nipo upande, kwa ukiniuliza mimi pia namsupport kwa asilimia zote kwamba dogo sio yeye. Kwa vigezo hivyo ambavyo nimekupa hapo awali. Kwanza kimo, dogo ambaye ameonekana kwenye ile video Ni mrefu kuliko huyu dogo ambaye yupo kwenye picha. Lakini kingine, nina wasiwasi hata huyu ambaye ndiye anadhaniwa kuwa ndiye mwalimu pia anaweza akawa sio yeye, kwa sababu mwanzo hadi mwisho mwa ile clip hakuna ambapo yule mwalimu ameonekana sura au yule mwanamke ameonekana sura. So guys, ni swala tu la sisi wote kuwa makini. Unajua hizi ni pesa watu wanatengeneza na watu wanatafuta kwa namna yoyote ile. Tukio kama hilo au video kama hiyo inapokuwa inasambaa mtandaoni, basi watu wanajipatia platform ya kupiga pesa. Na kwa sisi ambao tunafahamu michezo kama hiyo hapo michezo hiyo. Right, mimi ni Duncan 99, the baddest boy Mbabe Ninja in town, na hii hapa ni Landlord TV. Usahau kusubscribe, lakini pia usahau kutufollow kupitia page zetu za mitandao ya kijamii. Instagram natumia Duncan 99, TikTok natumia Duncan 99, though TikTok sasa hivi imekuwa kama changamoto kidogo mpaka uwe na ma VPN and stuff like that. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Thank you.